أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا.
Bihadha shahr almubarak shahr Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 7994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى فهدى من نفع به وبعلومه في الدارين آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indah. Allahumma ij'alna minhum. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inshallah tunaendelea na darsa ya tafsiri Suratu Nisa aya ya 126. Yaqulu Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bikulli shay'in muhita. Wayastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin wama yutla alaykum fil kitab fi yatama an-nisaa allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhunna wal mustad'afina minal wildan wa an taqumu lil yatama bil qist wama taf'alu min khairin fa inna Allaha kana bihi alima.
Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia kwamba walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Hivi vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe vyake na waja wake wote hawa ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kana Allahu bikulli shay'in muhita, na awe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu. Muhitan yani ilman, ni mwenye kuvizunguka, yani mwenye elimu, ni mjuzi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qudratan, ni mwenye uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye mjuzi mno na ni mwenye uwezo. Ay lam yazal muttasifan bidhalika, hakuacha kusifika kwa hilo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema chini huku katika tafsiri anasema hadha dalilu ma taqaddama ay haythu kanat as-samawati wama fil ard wama fiha wal ardu wama fiha lillahi wahdah, namna ambavyo mbingu na ardhi vyote vilivyomo mbingu na ardhini ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika. Na hii aya inarudi nyuma katika ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah subhanahu wa ta'ala alipomfanya Sayyidina Ibrahim kwamba ndo buyu wake ama mwendani wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya kumfanya kiumbe kwamba ndo mwendani wake, lakini ilikuwa ni karami kumfadhilisha Sayyidina Ibrahim alayhi salam kwa sababu ya ile taa na zile awamir ambazo alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala akazitekeleza, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alisema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahun. Sayyidina Ibrahim alipewa mitihani na Allah na akamsahilishia na akatimiza ile mitihani na akafaulu katika mitihani ile. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba, na katika tafsiri hapa wanasema waqila ata bihadhihi alaya daf'an lima yatawahham anna ittikhadhi Ibrahima khalila an ihtiyaji kama huwa fi sha'ni aladami, kwamba kumfanya Sayyidina Ibrahim kuondosha ule waham ambao unaopitikia mwanadamu kwamba mwanadamu ana haja ya kumfanya mtu rafiki ama mwendani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hana haja, bal dhalika min fadlihi wa karami, bali hilo ni katika fadhila zake na karami na kumkirimu. Na vile vile anasema qawlihi ilman wa qudratan, ashara bidhalika liqawlaini fi tafsiri qawlihi muhitan, qila ilman wa qila qudratan wa kullu sahih. Anasema kwamba hii muhitan imesemwa kwamba ni mjuzi na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno, wa qila qudratan uwezo, na Allah subhanahu wa ta'ala muhitan biilmihi la yakhfa alayhi ma'lum, hakifichikani chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yasma'u kulla masmu' Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile muhitum bibasarihi yubsiru kulla mubsar, na vile vile muhitum biqudratihi ala kulli shay'in qadir, na Allah subhanahu wa ta'ala muhitun birahmatihi wasi'at rahmatihi kulla shay. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu na ni mwenye uwezo na ni mwenye kusifika na sifa hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na kutuambia wayastaftunaka fi nisa yatlubuna minka alfatwa, na wanataka fatwa. Yatlubuna minka alfatwa fi sha'ni nisa, katika jambo la wanawake, wa mirathihinna, na mirathi yao. Masahaba walikuwa wana tabia ya kwamba jambo ilikuwa hawalijui basi wanakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika Qur'ani imeelezwa yasalunaka anil khamri wal maisir, Na wanakuuliza katika ulevi na vile vile kamari. Allah subhanahu wa ta'ala anajibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiulizwa masala alikuwa hajibu na hana pupa ya kujibu mpaka wahi unapoteremka na anapewa majibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika jambo hili wayastaftunaka yatlubuna minka alfatwa, na wanataka fatwa kutoka kwako fi sha'ni nisa, katika jambo la wanawake. Kwa sababu wakati wa kijahilia tunafahamu hii Suratu Nisa imezungumza mwanzo kuhusu wanawake, na vile vile tunafahamu kwamba katika asri aljahilia wanawake, watoto walikuwa hawapati haki zao. Wanawake na watoto walikuwa hawapati haki zao katika mirathi, na vile vile wanawake kuozeshwa pia ilikuwa ni tabu kwa wao, mpaka ikawa wanapata dhulma. Sasa Uislamu ulipokuja ukaja kuondosha mambo mingi na ukaja kumpa haki zake mwanamke na ukamweka katika hali iliyokuwa nzuri. Huo ndo ukweli, kwa sababu zile haki za mwanamke basi Qur'ani na Uislamu ndo umekuja umeeleza na ukaweka wazi, na mwanamke akapata hadhi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpa hadhi mwanamke. Lakini kabla ya hapo wanawake walikuwa hawana thamani na walikuwa ni watu ambao wenye kutupwa, na walikuwa hata hawapewi mirathi, walikuwa hata hawapewi mirathi yao. Na vile vile ilikuwa ikisemwa la nurithu illa man yahmal hauza wa yadhibu anil haram, tulikuwa haturithishi isipokuwa yule ambaye anaweza kuhifadhi zile ngome ama sehemu yake, akahifadhi nyumba yake, yule ambaye mwenye uwezo wa kuhifadhi. Lakini ilikuwa mtoto na mwanamke hawana nguvu ya kuhifadhi pengine mali ama ya kuhifadhi nyumba ama kuhifadhi mji ama hududi, mipaka ya sehemu, bali ilikuwa ni wale ambao watu wazima na wenye nguvu. Sasa wanataka fatwa, wayastaftunaka fi nisa yatlubuna minka alfatwa, wanataka fatwa. Na hapa jambo la fatwa ni hatari, jambo ambalo la hatari sana, hasa katika zama zetu hizi. Imekuwa fatwa ni jambo rahisi sana. Mtu akiulizwa tu anatoa fatwa. Mtu akiulizwa tu jambo lolote huwa anatoa fatwa. Fatwa ni kitu kikubwa sana, na ukitoa fatwa manake unatoa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitoa fatwa manake unatoa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake ukitoa fatwa ya halali tayari wewe jambo la halali ushalihalalisha, au pengine la haramu ushalihalalisha, au la halali ushaliharamisha. Manake sasa unatakiwa uwe makini kweli kweli katika kutoa fatwa. Na nani mwenye kutoa fatwa? Nani anastahiki kutoa fatwa? Ni mufti. Mufti ndo ambaye anastahiki kutoa fatwa. Na tunaelezwa kwamba fatwa ni nini? Ni akhbar an hukmi Allahi ta'ala, ni kueleza hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala fil waqi'a muayyana, katika tukio maalumu, bidalili shar'i, kwa dalili ya kisheria. Na vile vile fatwa zina sharti, yani mufti ana shurut, lazima kuna sharti zitimie ili awe mufti uweze kutoa fatwa. Na al-Imam Abi Hamid al-Ghazali ameeleza zile sharti za mufti. Kwanza uwe Muislamu. Sharti ya pili albulugh wal aql, uwe baligh na vile vile uwe na akili. Na sharti ya tatu al-adala, ile fatwa pia inahitaji uadilifu, al-adala. Na vile vile katika sharti ya nne al-ilmu bilkitabi was sunna, kujua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuijua Qur'ani na kujua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ili uweze kutoa fatwa lazima ufahamu uifahamu Qur'ani na vile vile ujue maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika sharti ya tano maarifatu mawaqi' al-ijma, kujua ijma za wanazuoni.
Kujua ijmaa za wanazuoni. Na vile vile katika sharti ya sita, alilmu bil usuli alfiqhi wa qawaid alistinbat, kujua usuli alfiqhi pamoja na kawaida za istinbati za kutoa fatwa ama kujua zile kawaida. Na vile vile alqudratu ala alqiyas walijtihad, uwe una uwezo wa kufanya qiyasi na vile vile ijtihadi. Hii ni katika daraja ambayo kubwa sana, ambayo mpaka ukafikia katika daraja hii uwe umefikia daraja kubwa sana. Wa maarifatu lisani al-arab, na kujua ndimi za Kiarabu, lugha ya Kiarabu, kuijua lugha ya Kiarabu. Kwa maana hiyo ukiwa umepambika na hizi sifa, wewe tayari ushakuwa ni mufti. Lakini sifa hizi ni wachache mno ambao wenye kupambika na sifa hizi. Maal asaf kwamba jambo kubwa ambalo la kusikitisha kwamba watu wote tu ukiulizwa jambo wewe unatoa fatwa tu. Unatoa fatwa, lakini utambua kwamba ukitoa fatwa ni katika dhima umebeba. Ukiulizwa jambo ukatoa fatwa bila ya ilmu, tambua kwamba umebeba dhima. Na ndio maana katika ilmu pia ni kusema la alam, sijui. Tunaambiwa kwamba al-Imamu Malik aliulizwa masala takriban 70, lakini mengi akajibu la alam, la alam, sijui, sijui. Na yeye ndio imamu mkubwa, imamu wa Madina, imamu Darul Hijra. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza na anatuambia wayastaftunaka na yatlubuna minka alfatwa, wanataka kutoka kwako fatwa Muhammad fi shani nisa, katika jambo la wana na mirathi yao. Qul, sema, lahum, kuambia wao, Allahu yuftikum fihin, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupeni fatwa kuhusu wanawake. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anatoa fatwa. Angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anatoa fatwa. Sasa angalia, ni jambo kubwa hili la kutoa fatwa. Sasa tujichunge sana na masaili ya unapoulizwa ukiwa hujui, hata kama unajua basi masala ya fatwa waachie wenye hadhi zao ama wenye nasibu zao au wenye mamlaka ya kutoa fatwa. Lakini ukiwa huwezi kutoa fatwa basi jitahidi usitoe fatwa. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza na ametuambia kwamba jambo lolote likielekezwa kwa yule ambaye si ahli wa lile jambo, basi ataharibu, ataharibu na usubiri kiyama, usubiri kiyama. Kwa maana hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na fatwa, kutoa fatwa bila ya ilmu, kutoa fatwa bila ya ilmu. Allahu yuftikum fihin, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kutoleeni fatwa katika wanawake. Yuftikum ay yubayinu lakum tilka alahkam, anakubainishieni ahkami za wanawake. Wama yutla alaikum, na yale ambayo mnasomewa fil kitabi, katika Qur'ani, ay alquran min ayati almawarith, min ayati almawarith. Wa yuftikum aidan, ni yale ambayo mnasomewa katika Qur'an, fil kitab maana katika Qur'an. Na aya za mwanzo katika Suratun Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika masaili ya mirathi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika wasia wa mirathi katika aya ambazo zilizopita. Na vile vile wakadhalika alwasiya allati taqaddamat fi awail sura kaqawlihi wa'ashiruhunna bilma'ruf, na tangamaneni nao bilma'rufi, kwa wema. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameweka wasia wake katika aya zilizopita kuhusu masaili ya wanawake. Anasema fi yatama, Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni fatwa fihinna, katika hao wanawake, wama yutla alaikum, na yale ambayo mnasomewa katika Qur'ani, katika aya za mirathi, na vile vile wayuftikum aidan, na Allah subhanahu wa ta'ala anakubainishieni katika ahkam fi yatama an-nisai, katika wanawake mayatima, allati, wale ambao la tutunahunna, hamuwapi ma kutiba lahunna, hamuwapi furidha, yale ambayo mmefardhishiwa, lahunna minal mirathi, katika mirathi. Watarghabuna an tankihuhunna ayuha alawliya an, watarghabuna, na mnawacha, an tankihuhunna, kuwaoa, lidamamatihinna, kwa umasikini wao, wataghdhuluhunna, na mnawazuia, an yatazawajna, kuwaozesha, tamaan, kwa tamaa tu, fi mirathihinna, katika mirathi yao au katika mali zao. Ay yuftikum, kutoleani fatwa, alla tafalu dhalika, msifanye hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza tusifanye hivyo. Walmustadhafina, na wanyonge, yani asighar, min alwildani, kutokana na watoto, an tu'tuhum haqqahum, muwape haki zao. Wa an taqumu lilyatama, na muwasimamie mayatima, bilqisti, kwa uadilifu, biladli fil mirathi walmahri, na mahari yao. Wama taf'alu min khairin, na yale ambayo mnawafanya, min khairin, katika khairi, fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu, kana bihi alima, awe hakika Mwenyezi Mungu awe bihi, kwa hiyo khairi, aliman, fayujazikum bihi, atakulipeni kwa hayo ambayo mmeyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii aya na kutufahamisha sisi kwamba masahaba wamekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kujua, kutaka fatwa kuhusu wanawake, kwa sababu kuna wanawake ambao ni mayatima ambao wana mali, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia.